Leo wametanguliza kuleta viuatilifu, tunaomba watuletee mabomba ya kupulizia. Kijiji cha Kishapu kina wakulima 364. Mwaka jana walituletea mabomba 12, kiasi kwamba wananchi wamekuwa wakigawana, hayamalizi hata ule muda wa msimu wa kupulizia, yanakuwa yamekwisha pasuka na kuharibika. Kwa hiyo watuletee mabomba ya kutosha ya kupulizia.
Changamoto ni kwamba kwa vile mvua ni ya kusuasua, tunajitahidi sana kufanyaje, kujitahidi kutunza mazao yetu.
Mkulima anayechukua viuadudu lazima awe ni mkulima wa pamba. Hatuleti mizaha mizaha tu hapa, unafika unataka chupa 30, shamba la pamba hauna. Lazima awe ni mkulima wa pamba. Kwa hiyo unaponyanyuka nyumbani kwa ajili ya kuja kupata viuadudu hivi, lazima uwe umeshajitafakari, umejitathmini na umeona kwamba unalo shamba la pamba na linastahili kufanya nini? Kupuliziwa dawa. Hatuchukui hizi kwa ajili ya matumizi mengine. Zimeletwa na serikali mahususi kwa ajili ya pamba. Kwa hiyo tusiwe wadanganyifu katika hilo. Kwa hiyo tuzingatie sana kwamba unachokuja ukikopa kiwe ni kwa ajili ya matumizi yako. Isije ikawa unanusu eka unakuja kuchukua viuadudu vya eka 30.
Watendaji wetu wa vijiji wapo, wataendelea kutoa hii elimu. Viongozi wetu wa mkoa wataendelea kutoa hii elimu, ili mradi tuhakikishe kwamba makusudio yanayotarajiwa ya kuondoa umaskini kwa mkulima wetu yamefikiwa. Mbegu zilifika kwa wakati, tumeshapanda, tunaona mimea inaendelea vizuri. Hasa tumefikia hatua ya kutumia viwadudu. Hakika hatujachelewa.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Majina yangu naitwa Alhaj Sheikh Fakhruddin Mustafa Khalidi Siddiq. Katoro Islamic Seminary ni shule ya Kiislamu ya bweni na kwa uchache sana watu wa kutwa wanapatikana. Shule hii imesajiliwa tangu mwaka 2004, lakini imeanza kutoa elimu tangu mwaka 2003 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Iko chini ya usimamizi wa taasisi ya Madrasati Al-Falahi Al-Islamia Katoro. Kwa hiyo kwa upande wa taaluma kwa kweli tunafanya vizuri. Tuna walimu safi na wenye sifa na wenye uwezo wa kufundisha.
Knowledge is light.